Best friend, nilikuamini umeniumiza. Best friend, siamini huu rafiki umekwisha.
Aisha mke wangu, nimepata ujumbe kutoka kwa Razaki, rafiki yangu wa zamani. Yeye amefanikiwa sana na yuko mjini. Ametualika tukaishi naye kwa muda. Mimi naamini nitapata kazi nzuri na tunaweza kutoka kwenye haya maisha magumu tukiwa mjini, mke wangu.
Mzongwa mume wangu, unadhani ni salama kuondoka hapa kijijini? Huko mjini kutakuwa na changamoto nyingi na hatujui nini tutakutana nacho.
Ninaelewa mke wangu Aisha, namna hili jambo lilivyo na changamoto na ugumu, lakini kumbuka hii ndo fursa ya kipekee iliyotokea mbele yetu kwa sasa. Nadhani tunatakiwa kujiamini na tuamini mpango wa Mungu dhidi yetu. Tutajaribu maisha, ikiwa tumeshindwa tutarudi tena kijijini.
Sawa mume wangu, mimi nadhani tumtangulize Mungu kwa kila kitu, huenda tutafanikiwa.
Mzongwa, karibu sana nyumbani rafiki yangu. Hapa ndipo ninapoishi. Karibuni sana wewe pamoja na shemeji yangu. Ah, Razaki, yaani hii nyumba ni ya kwako? Unaishi maisha haya? Ah, I say, kweli Mungu amekuonekania rafiki yangu. Una maisha mazuri sana. Unaishi sehemu nzuri. Umebarikiwa rafiki yangu, inabidi umshukuru Mungu kila wakati. Sisi bado tunapambana, tunahangaika na maisha. Mambo ya kawaida tu rafiki yangu Mzongwa. Maisha tu yanabadilika. Kimsingi sasa, kama nilivyokuambia, hapa mimi naishi mwenyewe na wakati mwingi nakuwa ni mwenye kukaa na stress tu bila kupata mtu yoyote wa kuniliwaza. Sasa ni vyema ukakaa hapa na shemeji na nikakutafutia walau chochote kile cha kufanya ambacho kitakufanya na wewe mjini walau uwe na chochote kile. Mimi binafsi ni kushukuru sana Razaki pamoja na shemeji yako, hatuna la kusema isipokuwa ninasubiri Mungu akuongoze kwa kadri atavyotaka, ili na mimi walau niweze kubadilisha maisha yangu. Unajua ndugu yangu, kijijini hakuna fursa yoyote. Tunalima kila siku, lakini mazao hayajawahi kupanda bei. Maisha yetu yamekuwa magumu maradufu. Ni bora hata nibadilishe namna ya kuishi, naweza nikafanikiwa. Aisha shemeji yangu, karibu sana.
Nimekaribia shemeji Razaki, asante sana na nikushukuru sana kwa nafasi hii uliyotupa shemeji yangu. Hakika umetufungulia mlango mpya wa mafanikio.
Usijali shemeji, nyinyi ni kama ndugu zangu. Nitasimama na nyinyi wakati wote hadi pale mtapokuwa mmefanikiwa.
Rafiki yangu leo kaoa adui kwangu.
Mzongwa, hapa ndio ofisini ambapo unaweza ukaanza shughuli zako sasa. Nimekutafutia shughuli ya kufanya mahali hapa. Utakuwa ukifanya shughuli zote zinazohusiana na masuala ya usafi ili uweze kujipatia ujira kipindi ukiendelea kujishikiza pale nyumbani. Nikushukuru sana Razaki. Yaani sijui hata nitumie maneno gani kuonyesha namna ambavyo ninatakiwa kukushukuru, lakini kimsingi umenifanyia jambo jema sana rafiki yangu. Asante sana kwa hili. Mungu atakulipa. Ondoa mashaka Mzongwa, na wala hupaswi kunishukuru kwa viwango hivyo. Wewe ni ndugu yangu. Siwezi kukuacha ikiwa nina nafasi naweza nikakuweka walau maisha yako na wewe yasogee. Ninajua una majukumu, una mke. Kwa hivyo ondoa mashaka. Ninaamini hata siku unaweza ukaja kunisaidia na mimi. Kwa hivyo kuwa na amani ukiwa mahali hapa. Hata hivyo, mimi sio mkaaji sana hapa. Kuna shughuli nyingine muhimu natakiwa kwenda kuendelea nazo. Kimsingi nimesha kutambulisha kwa kila mtu na wote wanakufahamu hapa. Unaweza ukaendelea na kazi zako, ila jioni nitarudi kukuchukua turudi nyumbani. Razaki, mimi nichukue tena fursa hii kuendelea kukushukuru. Ingawaje hupendi nikisema mambo haya, lakini sina namna nyingine zaidi ya kukushukuru rafiki yangu. Hakika umeniokoa sana. Mimi nitakusubiri hadi pale utakaporudi kama ulivyoniamuru, na nitaendelea kuchapa kazi. Sitakuangusha Razaki. Naomba uniamini. Nitakuletea heshima na sifa kwenye hii ofisi.
Hii sasa ndiyo nafasi yangu adhimu kabisa. Aisha yuko peke yake nyumbani na Mzongwa hawezi kurudi hadi nimfuate jioni. Wacha nikajilie vyangu sasa.
Rafiki yangu leo kaoa adui kwangu, penzi wangu naye kaoa msaliti kwangu.
Saa 7 ya usiku unaniita nije kwako, ila siku nzima siku sijaona simu yako, eti tuje tuongee, unafanya masiara, unaniona mibwege, unataka kunipiga para, na siendi jamani, siendi, na we siendi, mwenzenu siendi.
Ah, shemeji yangu Aisha, kumbe wamo. Ah, yani sasa kumbe wewe kilichobaki ni kukupeleka kwa Zombi S2 Kids. Tukutana naye tupange mipango. Kuna hela ndani yako. Yaani ulikuwa unaimba mimi nikajua Zuhura ndo anadondosha songe, kumbe ni wewe. Ah, shemeji uko vizuri.
Zuchu wapi shemeji yangu, tunajaribu jaribu. Mtu ukikaa peke yako kuepusha mdomo usitoe harufu ndo unajiimbia imbia unaongea mwenyewe. Ila asante Mwaego kwa kunisifia.
Ah, usijali shemeji. Hata hivyo shemeji, mimi nimerudi. Kuna jambo fulani hivi nilikuwa nataka tuzungumze shemeji yangu, na ndio maana nikarudi wakati huu nikiamini ni wakati sahihi kabisa.
Kuwa huru tu shemeji yangu, mi nipo na kusikiliza. Lolote unalotaka nitakusikiliza kwa sababu umetuonyesha wema shemeji yangu. Itakuwaje kuna kitu unataka kusema uanze kusita sita? Kuwa tu muwazi shemeji yangu, lilokuwa ndani ya uwezo wangu nitakusaidia.
Best friend.
Nimefurahi kusikia hivyo shemeji yangu. Sasa shemeji Aisha, kuna kitu kimoja hivi. Unajua shemeji, wewe ni mwanamke mrembo sana. Ni vile tu unaishi na mwanaume ambaye simseme kwa ubaya, kwa sababu Mzongwa wa rafiki yangu hana pesa, anashindwa kukupa vitu vizuri. Yaani wewe kama unapata vipodozi vya gharama, mavazi ya kisasa, ni msichana ambaye unaweza ukaishi katika jamii na ukaheshimika, ukawa na nafasi kubwa sana.
Shemeji, ni kama unaniweka njia panda. Ni vyema ungenieleza wazi hasa unalenga kusema nini? Mzongwa ninajua kama hana pesa, lakini siku moja atapata pesa na anaweza akaninunulia vitu vyote vizuri.
Labda uko sawa shemeji Aisha, na sikulenga kama Mzongwa ni mtu mbaya kwako, hapana, ila nilikuwa nakutazama kama mwanamke ambaye unaishi kwenye kufubaa, ikiwa kuna nafasi ya kuonekana mwanamke mrembo na mzuri mbele ya jamii. Nilicholenga kusema ni kwamba mimi nataka nikusaidie shemeji yangu, niweze kukubadilisha muonekano wako, lakini hili jambo nisingependa umshirikishe Mzongwa kwa kipindi hiki.
Oh, ni mfanyakazi mpya hapa ofisini, sijawahi kukuona kabla.
Ndiyo dada, naitwa Mzongwa. Ninafanya kazi za kufagia kwenye hii ofisi. Nimeanza kazi leo hii.
Oh, bwana Mzongwa, karibu sana. Hilo Mzongwa ni jina lako, ni jina la ukoo au umezongwa na kitu gani?
Hapana, wala jina langu halimaanishi hivyo. Ni Mzongwa, ni majina kama yalivyo majina mengine. Nilirithi kutoka kwa babu yangu. Nami ningependa kukufahamu, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce, ila kwa jina maarufu naitwa Jojo. Nasikiaga watu wa kijijini bado mna nguvu zile zinazotakiwa tofauti na watoto wa daa. Hamna shida, karibu mgeni, tutazidi kuzoeana na kutambuana.
Asante. Nami nimefurahi sana kukufahamu dada Joyce.
Dada hiyo vipi jamani? Kwema, kuna usalama. Watu tunaweza tukaipenda, tukaitaka hiyo. Haya, endelea na kazi.
Mimi nimeshamaliza majukumu yangu. Ninamsubiri Razaki ili niweze kurudi naye nyumbani. Alisema nimngoje hadi pale atakaporudi.
Shemeji, usiniangalie bwana, naona aibu.
Shemeji, aibu ya nini shemeji yangu? Yaani kimsingi sikuamini kama unaweza ukanibariki leo hii hii. Pia shemeji, kiukweli ni kusifu. Hakika Mzongwa anafaidi sana kuku wa kienyeji wa namna yako.
Shemeji, kiukweli mi mwenyewe Toka mara ya kwanza shemeji yangu nilikuwa nishakupenda. Sema sasa nikawa siwezi kuanza kujibebisha, kujilegeza kwa shemeji yangu, sio tabia nzuri. Alafu kingine, mi najua Mzongwa maisha yake magumu, nimemvumilia. Huu mwaka wa 10 unaenda, tujafanikiwa kwa lolote. Mi naona bora niwe na wewe shemeji, maisha yaweza yakabadilika. Maana leo tu shemeji yangu amenipa 500,000. Hela ambayo sija hata kuishika shemeji. Kwa nini nisikubariki?
God have mercy upon us.
Swa. Basi mama, basi usimalize uondo. Mimi nadhani tutaendelea na mambo yetu taratibu kadri tutavyokuwa tunapangiana. Muda sasa umekwenda, ngoja niwahi kazini kumchukua Mzongwa kwa sababu nilimwambia nitampitia. Sasa pia anaweza akarudi hapa ghafla mambo yakaharibika.
Kuna muda unayemwamini ndo msaliti.
Kimsingi, hii ni nafasi adimu ambayo haitatokea tena mara mbili. Ni lazima nihakikishe natimiza ndoto zangu. Kimsingi sitakiwi kuendelea kumng'ang'ania Mzongwa tena. Maisha yote niliyoishi naye kwa miaka karibia 10 na ya umaskini yanatosha sasa. Na ndiyo kwanza anaanza kujitafuta. Hadi afanikiwe tutakuwa tumechelewa. Ndiyo, ni lazima nimsaliti Mzongwa kwa ajili yangu. Pia anahitaji kila kitu kizuri mimi kama mwanamke. Na kwa nini niipoteze hii fursa?
Mzongwa ndugu yangu, unaonaje kazi na maendeleo yako yakoje? Najua leo ni siku ya kwanza, yawezekana umekutana na changamoto za hapa na pale. Razaki rafiki yangu, kimsingi kila kitu kilikuwa sawasawa, na hata hivyo nimefurahi sana. Unajua kuna yule dada anaitwa Joyce, anasema anaitwa Jojo, ni mcheshi sana kwa kweli. Amenifanya nimefurahi na siku yangu ilikuwa nzuri kipindi na kusubiri. Aha, Jojo. Jojo bwana ni mcheshi sana na ndio tabia yake. Pale ofisini kila mtu anamfahamu. Ni mtu ambaye hata kama utakuwa una mawazo yako, unapokutana naye huwa lazima tu yatakwisha. Mimi pia nilikuwa mjini kwenye mambo yangu ya kufuatilia fuatilia shughuli zangu. Kwa hivyo nimechoka sana. Nataka tukifika nyumbani walau mimi mwenyewe nipate muda wa kupumzika, yani sitaki kufanya shughuli nyingine yoyote ile. Ah, umetoka mjini na ndio maana nilikuwa najiuliza hizi nguo umebadilisha muda gani? Kwa sababu wakati unatoka pale ofisini hukuwa na nguo hizi. Kasema huyu mtu amepitia wapi? Au nikasema ndugu yangu labda ana mchepuko. Okay, sawa, hamna tatizo. Ah, mchepuko wapi ndugu yangu? Maisha yenyewe yameshakuwa magumu haya. Kuna muda tunakuwa busy sana na fedha, yani mambo ya wanawake kichwani mwangu hayapo kabisa kaka. Ah, mimi rafiki yangu hapa nimemisi sana Aisha wangu. Unajua kwa jinsi ambavyo nimemzoea Aisha, ikipita hata masaa mawili au lisaa tu sijamuona, basi nakuwa sina amani moyoni. Kiukweli nikwambie ukweli tu rafiki yangu Razaki, Aisha ni mwanamke ambaye ananipenda sana, lakini nami pia ninampenda vivyo hivyo. Ah, ni jambo jema sana, na hata mimi nimethibitisha hilo kuwa ninyi ni watu mnaopendana sana sana, na ndiyo jambo la msingi. Mnapokuwa kwenye mapenzi, jambo zuri ni kupendana kwa dhati, kwa sababu kama mnaishi na mnadanganyana, hakuna sababu ya msingi yoyote ya kuendelea kuwepo. Umeshauri jambo zuri sana ndugu yangu, lakini sasa ni muda wa wewe pia kutafuta mwanamke. Unawezaje kuishi hivyo ndugu yangu? Una kila kitu, una pesa, una mali, una gari, una nyumba kubwa ya kifahari na unaishi mwenyewe. Hili jambo halipendezi ndugu yangu. Tafuta mwanamke mzuri ambaye ataendana na hadhi yako, umuoe. Usijali ndugu yangu, hilo jambo nadhani ni mpango wa Mungu. Wakati ukifika, kila kitu kitaenda kama kilivyo.
Rafiki yangu leo kaoa adui kwangu, mpenzi wangu naye kaoa msaliti kwangu.
Mke wangu, kiukweli mambo yanakwenda vizuri kuliko hata tulivyotaraji. Yaani nimefika pale ofisini, nimeanza kazi kwa siku ya kwanza leo, nimepata ushirikiano mkubwa, upendo wa hali ya juu.
Hapa sio swala umefanya kazi sijui kazi nzuri ofisini pazuri. Swala hapa la msingi ni hela, umenielewa Mzongwa? Kilichotuleta hapa mambo ya hela, sio kuja kuletea hadithi zako. Umerudi na shilingi ngapi?
Aisha mke wangu, we uko sawasawa kweli? Ni kauli gani sasa unaniambia mimi hizo? Yaani kazi ndo kwanza nimeanza leo, na unajua mishahara ya makampuni na maofisi huwa nalipa kwa mwezi. Unaanza kuniuliza nimerudi na shilingi ngapi? Halafu toka lini unaanza kuongea kauli za namna hiyo?
Sio toka lini naanza kuongea kauli za hivyo.
Ndo nimekuambia kuanzia leo hapa mambo wanatakiwa kuwa na msimamo. Sio na kwa mwanaume tu, mwanaume hapo unarudia na suruali lako, unarudi sijui kazi nzuri, kazi imefanyaje? Kazi nzuri, kazi nzuri na pesa. Nakwambia hivi, mimi sija kushangaa magorofa huku, kwanza kusifia maofisi mazuri, kukaa kwenye viyoyozi. Nimekuja huku naangalia mpango wa hela. Umeshindwa, mimi nakwambia kijijini sirudi na kukimbia. Natafuta maisha yangu huku huku.
Sio bure, hayo ni mapepo yanakusumbua. We mwanamke, mbona umebadilika ghafla hivyo? Nisikilize nikwambie kitu Aisha, nadhani utakuwa umenisahau. Nitakuja kukupiga makofi sasa hivi.
Eti nitakupiga makofi sasa hivi. Niguse uone, ndio itakuwa tiketi mimi nawe kuachana. Kwanza mimi mwenzako naona bora hata tuachane, unanitia wingi tu, unanijazia jazia wingi kwenye maisha yangu. Eti unipige makofi, thubutu.
Aisha, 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 nitakuja nikuzabue we mwanamke. Unajua usitaki kunichezea, nina mambo yangu kichwani, nimevurugika. Usiniletee mchezo wako wa kijinga, wala usiniletee masiara yako ya kipumbavu. Acha kunisemesha ujinga wako, funga domo lako kuanzia sasa hivi. Ongea nikuonyeshe kama ni mwanaume sasa. Mzongwa ndugu yangu, vipi? Mbona waonekana ni kama mwenye unyonge? Kuna tatizo? Shida nini ndugu yangu? Kwa sababu tangu tupo kwenye usafiri, kila nikikusemesha unajibu neno moja, mimi nimeongea 10. Hapa nakuuliza unanitazama tu. Kuna tatizo gani? Razaki, mimi siko sawa. Yaani kilichotokea jana ni kitu ambacho hadi sasa nawaza sina majibu. Aisha kwa mara ya kwanza tangu nimekuwa naye kwenye mahusiano takriban miaka 10 inakwenda na 5 sasa, sikuwahi kumpiga. Lakini sio tu mimi kumpiga, bali hata yeye hakuwahi kunyanyua kichwa chake kuniongelea maneno ya kejeli na dharau kama ambayo ameyasema jana. Nimeshangaa sana na hadi muda huu bado najiuliza. Msongwa, ina maana jana mlifikia hatua ya kupigana we na shemeji? Tatizo ni nini sasa? Mbona nimeona ni watu wenye amani, mna busara na mna upendo sana kwenye ndoa yenu. Nini kimepelekea hadi jana mmefikia hatua ya kutofautiana na kupigana? Ningekuwa naijua sababu ningekueleza hapa, lakini kinachonifanya nichanganyikiwe ni kwa sababu sijui ni kwa nini mke wangu amekuwa hivi. Yaani hata kazi yenyewe kufanya hapa naona ni nzito, ni ngumu. Sioni sababu ya msingi kuendelea kufanya kazi. Kiukweli mke wangu amenichanganya, siko sawa. Ndugu yangu, usichanganyikiwe kwa viwango hivyo, kwa sababu hizo ndizo changamoto za wanawake. Hata mimi uliwahi kuniuliza ni kwa nini nina kila kitu na sina mwanamke. Ni kwa sababu hayo mambo yalinishinda. Siwezi kabisa, kwa sababu muda wangu mwingi nautumia kuwaza biashara zangu zitakwendaje na mambo mengine ya msingi, lakini si kukaa kwenye changamoto za kijinga kama hizo. Pole sana, lakini nikuombe kitu au nikushauri jambo dogo. Usije ukaacha kuwa na msimamo na kazi, kwa sababu mimi nimekupa hii nafasi na usitegemee kama itakuja kujirudia kama utaanza kuendekeza mapenzi na kuacha kupambana. Pambana na kazi, endelea kufanya kazi. Mwanamke wako utakuja kugundua tu ni nini kimesababisha awe katika hali hiyo. Nitajitahidi ndugu yangu, ingawaje ni ngumu sana. Sawa, mimi nadhani nikuache. Kama unavyojua, muda huu kuelekea mchana huwa ninaenda kufuatilia mambo yangu fulani mjini. Tutaonana tena baadaye, jioni nitarudi kukufuata. Hakikisha utoki kwenda kokote, zingatia hilo Mzongwa. Sawa, hakuna tatizo, nitakusubiri. Lakini mbona kama kuna kitu nina mashaka nacho? Razaki ni kweli anaenda mjini kwenye mambo yake? Ni kwa nini siku ile alibadilisha nguo na alisema amezinunua, na wakati nguo zile zinaonekana kuvaliwa?
Best friend, nikuamini umeniumiza. Best friend, siamini huu rafiki umekwisha.
Wow!
Mambo sasa yanakwenda vizuri. Hapa mjini huwezi kusaidiwa tu bila na wewe kuwa na cha kusaidia. Hapa sasa niendelee kujilia zangu mzigo. Lakini Aisha naye ana haraka sana. Ameharibu sana kama atakuwa ameanza kumpa mashite mzungu. Yaani siku moja tu, wala watu tungefanya mambo kwa wiki. Lakini hakuna shida. Litalotokea huko mbele tutajua tunaliendo vipi. Siwezi kuacha kula raha zangu kwa yule kuku wa kienyeji.
Ndio hivyo nakwambia Razaki, hapa kuna mambo mawili tu. Mimi siwezi kuendelea kuwa na amani mzungu akiwa humu ndani. Kama kuna uwezekano mfukuze akaanze maisha yake huko mbele. Mimi nimeridhia kila kitu, tuendelee kuwa mimi na wewe, wala sina shida. Ila siwezi kuendelea kuwa naye, amenipiga, ameniumiza. Mimi siwezi mambo hayo.
Aisha, sasa mimi nawezaje kumfukuza mzungu kama unavyodhani? Hilo jambo haliwezi kuwa rahisi kama unavyofikiria. Kimsingi acha tuendelee kuona namna gani tunaweza tukaliendo hili jambo, lakini sio kusema nimfukuze. Sasa nitamfukuza ikiwa mimi ndo nimemleta hapa mjini, ataenda wapi?
Basi ni hivi, kama hilo jambo unaona haliwezekani, mimi naona mimi na wewe mpango wetu na mambo tunaofanya yote basi tuishie hapa, kwa sababu hatuwezi kuendelea kufanya mambo. Mimi nishazoea kujiachia mwenzako, kujibanabana hata siwezi.
Kimsingi acha niendelee kufikiria, lakini hilo jambo ambalo umeliongea Aisha ni jambo gumu sana. Nitatengeneza uhasama mkubwa zaidi. Ndiyo, Razaki ni rafiki yangu wa miaka mingi, na yeye ndio amenitoa kijijini kuja mjini kujitafutia maisha walau. Na nimefikia nyumbani kwake mimi pamoja na mke wangu.
Yaani wewe na mkeo mmefikia kwa Razaki? Razaki huyo ndamjua mimi au Razaki mwingine? Razaki mpe hela zitafika, lakini sio mambo ya wanawake. Lakini siingilie mambo ya watu, sije nikaonekana mimi mbea sijui vipi. Haka kusuta staki mimi. Kwanza mimi sio mtu wa uswahilini, uswahilini mambo ya kusutana hapana. Na elimu yangu. Lakini ndio hivyo, iongeze.
Jojo, unamaanisha nini kusema hayo? Mbona kama umeniweka kwenye tafsida nisiyoielewa?
Hapana, mimi sijamaanisha lolote, na ndio maana nikataka yaishe, sije nikaongea sana nikasema nikaingia kwenye matatizo. Ila wewe mtu mzima. Kingine nimeumia tu kusikia na mke, kwa sababu niishie hapo hapo. Mimi nikajua uko single, kumbe una mke Mwaego. Hujaniambia siku ya kwanza, ningepunguza zangu misho mdundiko.
Jojo, punguza basi ucheshi wako. Kwani mimi kuwa na mke inatuzuia sisi kuwa marafiki? We ni mtu mzuri sana, ni mcheshi, hata hivyo ni mkarimu. Tangu nifike hapa ofisini, ni wewe peke yako ambaye umenipokea kwa upendo na kunizoea hivi. Watu wote wako bize na kila mtu anajitazama ni kama mwenye elimu. Kiukweli umekuwa rafiki mzuri kwangu na ningependa tuendelee kuwa karibu. Lakini pia asante kwa maoni yako, nitayafanyia kazi. Hamna tatizo. Nimekuelewa Aisha. Basi itabidi nitengeneze njia na mpango wa kuhakikisha anaondoka hapa mzungu bila kujua kama mimi na wewe tuna mahusiano.
Hata kama itatokea amejua, mimi sina tatizo, kwa sababu simtaki na simuhitaji tena. Nataka kuwa na wewe Razaki, nibaki hapa. Maisha hapa ni maisha ya zoea, ni mazuri.
Usijali malikia wangu, hata mimi kwa raha ninazozipata kutoka kwako ni kuache uende wapi. Kimsingi umewaza jambo zuri, ila na mimi pia nina wazo jingine nalifikiria kichwani mwangu. Inawezekana nikafanya mazingira yoyote ya kumhamisha mzungwa ili asipitie maisha magumu, huku sisi tukiendelea kula raha zetu. Pia ninawaza ikiwezekana niwafukuze wote, halafu wewe baadaye tuwasiliane nije nikupangie nyumba sehemu ambayo yeye haijui, kwa sababu hapa anaweza karudi kwa bahati mbaya. Ama wewe unalionaje hilo?
Baby, hapana, mimi hapa naona ndio pazuri, nimepapenda sana. Yaani iye mfukuze, kwani akirudi siku na geti huko nje utamwambia mlinzi asiingie. Tatizo liko wapi?
Mimi nataka tukae hapa hapa, yeye ndo mfukuze. Si hilo tu Mzongwa, kuna jambo la msingi na muhimu sana unatakiwa kulifanya, na jambo lenyewe ni kama ifuatavyo. Ninaongea na wewe kwa siri, usije ukanishirikisha kwenye eneo lolote lile, ila nataka tu ujiridhishe vitu vichache. Siku ambayo Razaki atakwambia anaenda kwenye mambo yake mjini, hebu fanya kutoka hapa na urudi nyumbani kwako, au umtafute mke wako ujue yuko wapi kwa wakati huo. Kuna kitu ninahisi kinaweza kikawa kinaendelea. Narudia tena, fanya mambo haya kwa ajili ya usalama wangu na faida yako, usije ukanishirikisha eneo lolote lile.
Jojo, unataka kuniaminisha kwamba Razaki anatoka na mke wangu? Uliponiambia Razaki sio mwaminifu, nilielewa kwamba labda kwa watu wengine, lakini si kwa mke wangu. Hili jambo linawezekana vipi? Haiwezekani bwana. Pia kingine, mke wangu ninamwamini kuliko kawaida. Tunagombana tu sasa hivi, sielewi chanzo ni nini. Ni mambo ya shetani. Lakini kuhusu swala la kusema ananisaliti kwa Razaki, hilo hapana, wala haliniingia akilini. Pole ndugu yangu, leo nimechelewa sana bwana. Unajua kule bandarini wanakuwa na mambo ya Kiswahili sana. Leo huwezi kuamini, kuna kontena langu limeingia. Sasa ilikuwa ni swala la kufuata tu taratibu fulani, nimeshalipia pesa, nikabidhiwe vitu vyangu, lakini nimeanza kupigwa chenga toka muda ule naondoka wa saa 3 nakwambia, hadi imefika saa 11 jioni. I say, yani nimechanganyikiwa sana ndugu yangu. Ndio hivyo tena mambo ya utafutaji. Pole sana ndugu yangu. Mimi nilikuwa wakati wote nikukusubiri kama tulivyokubaliana. Lakini ulikuwa na kofia, iko wapi? Kwenye gari sioni na kichwani hauna, au ndio umechanganyikiwa hadi ukaiacha sehemu? Nini? Kofia? Itakuwa nimechanganyikiwa. Mimi nakwambia, yani mimi kweli nawaza kontena lina mali za biashara ndugu yangu, nitakumbuka kofia, itakuwa nimeiacha tu mahali fulani. Kwenye gari umesema haipo. Ni kweli haipo. Tuachane na mambo ya kofia bwana, achana nayo. Mimi nawaza vitu vikubwa sana ndugu yangu hapa. Hakuna tatizo ndugu yangu. Nikutakie kila laheri, kila kitu kitakaa sawa sawa. Mindali ndio changamoto za kazi hizo. Hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani maisha yana changamoto sana. Ndio maana kuna wakati watu wanaofanikiwa wanaonekana wana roho mbaya. Sio hivyo, changamoto zetu ni nyingi. Kuna muda kichwa kinakuwa hakiko sawa sawa. Yaani hata kuzungumza na watu unashindwa. Kuja nifike nyumbani nikapumzike sasa, walau kichwa kinaweza kikakaa vizuri. Alafu vipi? Kumbe hujarudi bado nyumbani. Nitaka kukuuliza na shemeji mmefikia wapi matatizo yenu? Hakuna tatizo. Nimekaa nimefikiria kwa muda mrefu, nikaona sina haja za kuanza kugombana na mke wangu, na ninataka nikamwombe msamaha kwa sababu nimempiga. Ewa, huo sasa ndio wanaume kaka. Mwanaume unakuwa hivyo, unakuwa na kifua kipana. Usikuruhusu mambo madogo madogo ya kijinga ya kutetemesha wewe na mwanamke wako. Mmetoka mbali, watu mna miaka 10 kenda huko. Nenda kayamalize bwana, mkae sawa sawa na maisha mengine yaendelee. Aisha mke wangu, samahani sana mke wangu, naomba unisamehe kwa yote ambayo yalitokea wakati ule tunazozana. Unajua sikupanga kukupiga, lakini majibu yako kidogo yalinifanya nikafilike. Ila nisamehe sana mke wangu, nimekuja hapa kukutaka radhi.
Sina shida msamaha wako, baki nao tu.
Aisha, ni majibu gani lakini unanijibu mke wangu? Mbona umebadilika sana? Tatizo ni nini? Halafu naona kama kuna vitu unavyo mimi sijakununulia. Unavipata wapi? Kama hizo nguo ambazo unazivaa sasa hivi, ni nani amekununulia? Au unataka kuniambia wewe mwenyewe una fedha?
Sasa huko ni kuingiliana mambo ya mimi kuanza kuwa hivi, mtoto wa kike najijali, wewe unaanza kuniuliza na kuhusu nini? Ina maana umeshindwa kunihudumia. Ukiniona na vitu unauliza uliza hiyo kwa nini? Mimi mwanamke na mipango yangu, siwezi kukaa kama mtu niko kijijini, tuko mjini hapa. Au nitarajia niwe vile vile kama kuku wa kienyeji? Ha.
Vipi babu, nakwambia hivi, mimi nimekusamea, ondoka kwanza, siko vizuri, nataka nibaki peke yangu.
Kama nilivyokueleza Mzongwa, mlinzi wetu amepata changamoto kwa hii siku ya leo na kesho. Kwa hivyo nataka nikubadilishie majukumu kwa sababu mimi ni kiongozi pale ofisini, kwa hiyo naweza nikapanga kila kitu, lakini pia kwa sababu ya hii utalipwa pesa yako ya posho. Unatakiwa kushika majukumu ya mlinzi kwa hizi siku mbili, nikiwa na maana leo utakapoenda kazini, tafsiri yake utalala huko huko pamoja na kesho.
Nitalala kazini, lakini mbona hukuniambia mapema? Sikujiandaa hata.
Usijali Mzongwa, wala hakuna kitu cha kusema ujiandae sana, kwa sababu kila kitu muhimu kiko pale. Natarajia utakapofanya vizuri kwenye kazi hiyo, malengo yangu ni kama nikuhamishe hapo kwenye hicho kitengo moja kwa moja, kwa sababu hiyo kazi ina pesa nyingi kuliko kazi unayofanya ya usafi.
Sawa, hakuna tatizo.
Naam ndugu yangu Mzongwa, pambana. Hata mimi nilikuwa napitia mazingira hayo hayo magumu, lakini mwisho wa siku nilifanikiwa. Na ukikaa vizuri kwenye hii kazi ya ulinzi, kwanza naona ndio inakufaa sana. At least kuna muda uwe mbali na nyumbani. Unapokuwa nyumbani na mke wako mnagombana gombana sana, ukiwa mbali atakumisi. Litakuwa jambo zuri sana.
Jojo, ni kama unaniweka njia panda. Una maana gani kusema huu ni mtego? Razak ameniambia mlinzi amepata changamoto, kwa hivyo nitakapokuwa kwenye kazi ya ulinzi pia kuna maslahi kuliko hii kazi ya kufagia na kufanya usafi.
Yaani huo ndo mchezo nimekuambia unachezewa, ndugu Mzongwa. Ukitaka kuamini, fanya uchunguzi kama nilivyokuelekeza. Hapa kuna kitu kitakuwa kinaendelea, ingawaje unakuwa mbishi na kumwamini sana huyo mke wako. Mimi sitaki kuonekana mbaya, lakini tunamfahamu Razaki. Ameshafanya matukio mengi ya kustaajabisha kuhusu kutoheshimu shemeji zake, wala hajali cha urafiki. Mimi ndo nakwambia ukweli, na kuna kitu ukijui, hii ofisi Razaki sio ya kwake, ni ya mwanamke wake anaitwa Zinduna, yuko huko Uingereza, ila amemwachia aisimamie, lakini hata amjali, anaendekeza tu malaya. Chunguza kuhusu mkeo.
Wow! Inabidi tu nijipongeze. Mambo ni humu tu. Huyo Mzongwa kuanzia leo atalala aliwe na mbu kazini ili mimi niendelee kujilia vitu vyangu. I say, Aisha na mapenzi matamu sana. Muda huu wenyewe niende kujilia vyangu nikaenjoy vya kutosha. Mzongwa umeniletea mke ndugu yangu, nikushukuru sana kwa hilo jambo.
Ni kama mambo unayoyasema yanaanza kuniingia akilini. Hivi Aisha anawezaje kunibadilika mimi ghafla hivi? Unajua kila nikiwaza sipati majibu. Lakini wacha tuache hiyo. Hapa kuna kitu ni lazima natakiwa nianze kukifuatilia. Naungana na wewe Jojo. Sielewi kabisa vitu vinavyoendelea kati ya mke wangu Aisha pamoja na Razaki. Inawezekana kweli kuna kitu kimejificha katikati yao.
Mimi nakwambiaje, hilo sasa ndo litakuwa jambo la msingi wewe kuanza kuchanganua kichwa chako. Huyu Razaki amekwambia ulale hapo ofisini. Sasa mimi nakupa kitu kimoja muhimu. Leo hii usiku ikiwezekana, rudi nyumbani kwako kwa siri. Rudi pale nyumbani, alafu usipokuta mazingira yote hatarishi, basi utaendelea kuwa na amani. Lakini ukikuta mazingira hatarishi yoyote, basi kaa ukijua mke wako kuna mchezo mchafu anaofanya na Razaki. Razaki hajawahi kutoka hapa ofisini, akijaga mara zote anashinda hapa. Ni kwa nini tangu umekuja wewe anaondoka kila siku? Anakudanganya kuna mchezo anakufanyia. Fanya uchunguzi.
Jojo yawezekana yuko sawa. Haiwezekani haya mambo yanavyokwenda. Leo ndo siku ya kujua mbivu na mbichi. Lazima nifike nyumbani.
Razaki, hapo umenifurahisha kwa ukweli. Yaani kufanya mpango ule bwana wewe analala huko aliwe na mbu. Hapo umenifurahisha, atanipunguzia kero. Ijapokuwa nilikuwa natamani aondoke moja kwa moja, jamani anatujazia wingi, sababu asubuhi yenyewe akirudi bado kero ziko pale pale. Ila walau kwa ulichokifanya umefikiria mbali, tutajiachia. Mfano leo usiku kucha tunajimwaga.
Aisha, ilinibidi tu nifanye maamuzi magumu kwa sababu hata mimi nahitaji zaidi huba lako na raha zako. Kitendo cha kuwepo hapa Mzongwa angetuletea tu mambo meusi. Sasa kuanzia leo atakuwa analala huko kwenye mageti na asubuhi ndo atakuwa anarudi hapa, kipindi ambacho mimi na tunakuwa tumeshafanya yetu kwa viwango vingi sana. Nadhani tuendelee kula raha kipenzi.
Asante sana Razaki kwa mahaba matamu. Hakika nimechelewa kukufahamu. Moyo wangu sasa una amani. Nina mwanaume anayenikuna nikakunika. Hadhira yangu yote ameniisha kipenzi.
Aisha, hata mimi nalifurahia sana penzi lako. Hakika una penzi tamu kama ndizi kisukari. Penzi lako halina mfanoe, na kuna wakati nikikutazama nahisi nimechelewa sana kukujua. Mara nyingine naenda mbali kuhisi kana kwamba Mzongwa alinisaidia mimi kupata mwanamke bora. Wewe si saizi yake, hawezi kuwa na mwanamke mtamu, mrembo, anayevutia kama wewe kwa hali yake.
Nani mwenzetu?
Razaki, huu ndio msaada ambao uliahidi kunipatia mimi. Ninakuuliza wewe Razaki, rafiki mnafiki. Ina maana Razaki, umefikia hatua ya kutembea na shemeji yako bila hata uoga. Kwa kweli sikutegemea na wala sikuamini kama hili kweli linaweza likawezekana. Watu walikuwa wakiniambia nikadhani ni waongo. Hakika kuanzia leo hii Razaki sikutambui kama rafiki yangu, isipokuwa wewe ni adui wa maisha yangu. Mzongwa ndugu yangu, nilikuwa naomba kwanza uwe mpole, punguza hasira. Kuna vitu havihitaji hasira, tukae tuzungumze. Huwezi kujua nini kilitokea humu ndani, kulikuwa na changamoto. Mimi sikuingia kwa hayo unayoyadhani wewe. Shemeji anajisikia vibaya, ana homa, kwa hivyo nilikuja kumwangalia walau nimpatie dawa tatu. Razaki, huna sababu za kuendelea kunifanya mjinga. Tena ukae kimya, kwa sababu naweza nikafanya chochote kuanzia muda huu. Kumbuka huyu ni mke wangu na nimekufumania naye. Nina uwezo hata wa kukutoa uhai wako. Hujui uchungu wa mke wewe. Wewe ni rafiki gani? Nilitarajia nina rafiki ambaye anakuja kunisaidia nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Badala yake nimekuja kwa mtu ambaye amejaribu kushiriki kunipa maumivu moyoni mwangu. Razaki, siwezi kukuacha ufurahie maisha kamwe. Mzongwa ndugu yangu, mimi nakuomba kwanza tafadhali tusifike huko. Kwani tufike huko? Mimi sikufanya lolote baya na shemeji kama nilivyokuelekeza, lakini kama una hisia mbaya basi nisamehe. Kuanzia leo mimi sintaingia tena chumbani kwa shemeji, sintaingia. Niliingia kwa bahati mbaya kwa ajili ya kumpa msaada.
Mume wangu Mzongwa, anachokisema shemeji yuko sawa. Mimi nilikuwa naumwa najisikia homa. Kwa bahati mbaya ndo nilimuita, nilikuwa siwezi hata kutembea, amekuja huku kunisaidia. Mume wangu wala usiwe na hisia za tofauti Mzongwa. Kwani wewe umekuta kitu gani kinachokufanya uamini kwamba mimi na shemeji tulikuwa tunafanya mambo ya kijinga? Wala sio kweli, hisia zako tu.
Nisikilizeni enyi watu wawili, salini sala zenu za mwisho, kwa sababu hakuna atakayetoka kwenye hii nyumba. Ninawaahidi hakuna atakayetoka. Nitawaua wote na kisha nitajiua mimi mwenyewe, ili tuone faida ya kuishi kwa usaliti. Tutakutana Mungu akipenda mbele ya safari.
Mzongwa, Mzongwa, hapana, usifanye hivyo. Usichukue maamuzi haya na kuomba tafadhali nisamehe, ni kweli niliteleza mume wangu. Nisamehe.
Na Mzongwa, ni kweli kama anavyosema Kweli ni kafa Manzese mazishi Shinja hadi kusema nakosea. Ni kweli kama anavyosema shemeji, sisi tumepitiwa. Naomba unisamehe ndugu yangu, ni shetani tu alitupitia, lakini naahidi hatukufanya hii eti kwa sababu tunataka tukukomoe ama labda nifanye kwa makusudi. Nisamehe na mimi ndugu yangu. Razaki, ukweli ni kwamba nisikudanganye, sijisikii kuwasamehe. Nimewapa nafasi ya kusali sala zenu za mwisho, hamtaki. Nitawaoa mkiwa mmekufa kibudu, mnanielewa? Walau sasa nitakuwa na amani. Nimewaua, muendelee kufanya ushenzi wenu huko kuzimu.